Dulla Mbabe, kuna kitita mwanangu kimefichwa hapa. Eh?
Cha kwanza ni kumshukuru Mungu. Cha pili kuwashukuru Tanzania. Cha tatu kushukuru mkoa wa Bukoba kwa kusapoti. Cha nne vile vile kushukuru Pek Team Media ikitusapoti, na vile vile bila kumsahau Mama Samia Suluhu Hassan. Unajua kuanzia hapa sasa hivi tajiri eh? Mimi mshua. Wewe chao utakuwa chao. Cha tatu napenda sana kumshukuru sana bondia mwenzangu Kulwa Bushiri, ni bondia bora, bondia mpambanaji, na vile vile anakuja, mimi na imani kwa sababu kwenye kilo zake ambazo tunacheza 76.2 wengi wanamkimbia, na najua kuna watu wanawatamani
Kawataja hapa Ramadhani Shauri pamoja na Mfaume.
na imani hawatoboi. Sema sasa kwa ngoma yangu mimi, yani sawa sawa huyu kulima kwenye lami, kwamba utachopanda chochote kile hakiwezi kuota. Yaani ukienda kulima kwenye lami utachopanda chochote. Kwa hiyo dogo kupigana na mimi hawezi kunipiga hata niamshe usingizini. Ila ni bondia bora. Hao wengine waliowataja, wallahi mimi mwenyewe dau unaweka hawamalizi.
Wanamureba amefurahishwa na wewe Dulla kukuona.
Ni sawa kwa sababu unajua mimi ni kipenzi cha watu, ni kipenzi cha mabondia. Sina mabaya na mtu yote. Na vile vile Tanzania hii nimeona leo kuna clip moja inatembea, mtu kachukuliwa mkanda, sijui mkanda WBO, anakwambia ndio bondia kwanza kuleta mkanda WBO. Kanda Kabongo, Kulwa Bushiri, ni nani aloleta mkanda mkubwa Tanzania hii?
Dulla Mbabe akachukua mkanda ya WBO International Pacific Macau China, sio Dar es Salaam, sio Tandale.
Pacific Asia. Nimechukua nimeleta Tanzania.
Kwa hiyo zile zisiwe tu kwamba Dulla ana heshima yake kubwa.
Yaani hapa Tanzania ukichukua bondia mwenye heshima kubwa, mimi peke yake kwa kwanza, kwa sababu ndo nimeleta title kubwa, nimeitoa China kuileta hapa. Nimeweza kumpiga Mlasha, nimeleta hapa. Na nina knockout ambaye Afrika, sio Tanzania, hakuna bondia yoyote Afrika hii aliyewahi kushinda knockout ya Dulla Mbabe. Ila nawapenda Tanzania.
Unamwambiaje aliyechukua huo mkanda kama wako?
Bado. Hii naweza nikasema Dulla Mbabe ni sayari nyingine, kwamba unachotegemea sivyo unachotegemea. Mimi nawaambia nipo mikono salama kwa Meja Semunyo, na namwombea kwa Mwenyezi Mungu yapande cheo atoke kwenye Meja asogee mbele. Mtaona mengi. Na kuna mikanda sasa tumeamua kufunga bamba kweli, mwanangu Kanda Kabongo na makocha wangu pia Abibu Master Kinyogoli na waifu pia, maana mkangu ndo namba moja. Tunaamua kufunga bamba kweli. Yaani ukisikia vile munu asigale munu ndo sasa hivi inakuja. Meja Semunyo watangazie huko kwenye ulingo kitu ngapi kinafuata.
Bwana, asante sana. Afile munu asigare munu, ndio ambavyo Dulla Mbabe ameweza kumaliza hivyo. Turudi tena uringoni kuweza kushuhudia mengi mazuri ambayo yanaendelea. Karim Mandonga dhidi ya Saidi Mbelwa.